Hiyo dhambi. Mwanamke eti nimemwona mwanamke yani mlaini. Wewe acha. Mlaini ni nani? Ana nini yule? Ni mavumbi tu. Leo na kesho anaanguka chini, anakuwa udongo tupu. Eti mwanamke mlaini nimemwona, hii nahisi ni huyu hapa, nilikosea kuoa, huyu sio chaguo langu, naenda kwa mwingine. Ya kabisa kabisa, Bwana amenielekeza. Amekuelekeza ndo alikuelekeza hivyo. Unaoa wanawake wanazalisha tu mimba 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 mimba, kila mimba mimba, na mama mtoto na mama mtoto. Hivi huwezi kutulia ndani baba, huwezi kutulia ndani. Dhambi ni mbaya sana, uzinzi, uasherati. Nimeona mwanamke saa hizi wenzio wanatengeneza makalio ya bandia, wanatengeneza makucha ya bandia, wanatengeneza kope za bandia. Ukimwona unasema ha, malaika si ndo huyu? Hakuna lolote, hawezi kuosha vyombo, hawezi kufua, hawezi chochote. Sitarehe wewe unaweza mwaka huu ninunue tofali moja niweke msingi. Mwenzako anasema kuna hoteli ya kimataifa imefunguliwa, twende tukale kuku, twende tukale samaki. Haya ni mwanamke. Nakuuliza, huyo ndio mwanamke unayemtaka? Umemwacha mwanamke wa ndani, umeambatana na makahaba maskini, yamemlisha limbwatu, unakuta mwanaume kainama tu hivi. Ulete maini, fanya haraka. Ndio niko ofisini. Ke maskini, mpaka unajiuliza hivi huyu ana akili sawa sawa huyu? Anaenda ameinama tu, mwanaume anaenda anainama. Wameshamlisha limbwata. Na wasishangae mama yangu, baba yangu, yawezekana umeshagongesha hiyo nyama ya kule kwenye ikulu kule, imekaangwa kweli kweli, na wewe akili zote zimedata. Umeacha wanawake, umeacha mke wako, umeacha watoto, umeambatana na kahaba. Ehe, sio kila king'aacho ni dhahabu. Ndugu zangu, wewe mama unayechukua ndoa ya mtu ni dhambi. Tambua mwenzio analia kule ni dhambi, tena ni moto. Hey. Nakwambia bora tu mkamwambia baba una mke, naomba uambatane na mke wako. Yaani ogopa moto wa jehanamu. Ndugu zangu, tunapika tunaungua, utakuta kina mama tunaungua kidogo, tunapiga piga mikono. Jamani nimeungua, jamani asali iko wapi? Sasa ule moto wa kuingizwa mzima mzima, itakuwaje siku hiyo? Unaweza ukaona ubiri unasema hapana, wanatudanganya, sije vimekwenda vikarudi, walokole wamechanganyikiwa, sije wana akili tena ni wapumbavu. Ngoja tuwe wapumbavu katika haya maisha, lakini tutaonana iko siku utakuja kuuliza na huyu tena. Acha, ni dhambi. Ni wewe unayevaa nguo za mitego. Kuna watu wanavaa suruali zinawabana mpaka sehemu za siri wanawake, unakuta imejichora vi mpaka wewe mwanamke mwenzako, yani unainama unajiuliza, jamani huyu mama vipi anapita kwa wanaume kwa mitego, anatikisa anatikisa kweli kweli. Wao wanaume utasikia, oh, naomba namba ya simu, ninaomba namba ya simu jamani. Watampa, wataanza kuchati, umekula, oh, umelala, oh, umelala na nguo gani ya bluu, oh, jamani jana nilivyokuona nilikufa, yani nikaoza. Basi kwenda ukazikwe kama ulikufa. Yani wewe acha, yani wewe, hapana hapana, yani mwanamke, yani toka nilivyokuona tu, ayayaya, mtandao wa usomi tena. Yani nakwambia kwa mke wangu, mtandao wa usomi unasomaga kwako tu, acha ujinga. Nasema acha ujinga. Mke wa ndani mtandao usisome, manake nini? Kwa kahaba ndo unaenda kusoma mtandao. Kutwa nzima mnapigana mnapigana, mnapigania nini? Wao kwani ulivyomtoa kwenu, ulivyomtoa kwao, ulimleta kula. Kuna kazi ambayo anaifanya pale, inabidi ubadilike. Sana ndani, ukinishika ukanishika, amenishika na kupiga kipepsi. Wanandoa leo wanagombana. Yaani mangumi mle ndani kusogeleana, umenishika na nikakwambia niwekee mguu. Pu pu pu, kumbe kahaba ndo anachochea moto huko. Acha ndugu zangu, tubadilike. Sio kila king'aacho ni dhahabu. Kuwa makini sana, lakini ujue ya kuwa ile dhambi aliyoifanya Adam na Hawa na kisha Habili na Kaini wakafanya vituko vya ajabu. Kaini akamuua ndugu yake, na kisha leo mimi na wewe tunauana, unaenda kumloga.
Nafasi hiyo ya kuolewa. Wewe ni Mungu. Nauliza, wewe ni Mungu? Sio Mungu wewe. Kwa hiyo ndoa ya mtu na iheshimiwe. Mungu sio shemeji yetu. Kwa hiyo watu wa Mungu tubadilike. Badilika sana kijana. Badilika mtu wa Mungu. Na usipotubu kijana, mavazi yako haya ya ajabu ajabu, mama. Mama, vaa nguo ya heshima. Funga kabisa maumbile yako. Funga kabisa, usionyeshe mapaja kwa wanaume, maana vazi lina uwezo wa kumfanya mwanaume zaidi ya wanaume bilioni, yani mabilioni kwa vazi moja.
Amina mama.
Yaani nitakapopita na kimini nitamfanya mume wa mtu aache kumtazama mke wake. Kumbukumbu yote inabaki kwa wewe uliyevaa kimini. Kwa hiyo tuangalie kabisa kwamba mavazi haya ni dhambi. Kimini ni dhambi. Jamani, unapovaa suruali mpaka inakubana, sehemu zako zinajichonga ni dhambi. Jamani, tubadilike. Siku kabla ijaja, Yesu yu karibu kuja. Jiulize, unajua kioo huwaga kinatudanganya sana. Una mwanamke unajikuta tunajiangalia kwenye kioo. Mara nyingi unakuta kioo kinakushawishi, kinasema hapana, hebu ongeza kidogo, unaongeza. Ehe, bado bado kidogo, unaongeza. Makalio ya bandia leo yanauzwa 200,000. Anaenda ananunua makalio ya bandia, anavaa na hicho kimini, na kuambia akipita kwa wanaume unasema mwanamke nisipomuoa huyu nimuoe mwingine nani? Jamani, mwanamke mzuri huyu, nani ukamuone amevaa sponge? Sababu wewe akili zako zote zinakutuma kuangalia makalio, huangalii tabia. Unakutana na sponge. Tubu dhambi, hiyo nayo ni dhambi. Usijiongezee chochote. Mwili ambao Mungu amekuumba, anajua wewe ni mwembamba, kana wembamba wako. Anakujua wewe ni mweusi, kana weusi wako. Acha mikorogo. Umejikoboa hapa mweupe hapa mweusi, ni dhambi. Mungu anakujua wewe ni mweusi tu. Hata kama ukijiunguza sehemu unaonekana kama umepigwa shoti ya umeme, mikorogo. Usoni ni mweupe, shingoni ni mweusi, mikono imekuwa mieusi, utafikiri alikuwa anazibua sijui nini, kumbe mikorogo. Acha, ni dhambi, mikorogo ni dhambi. Rizika na mwili wako wa asili. Mungu anakujua kwamba wewe ni mweusi, wewe ni maji ya kunde, wewe ni wa sijui ni wa rangi gani, anakujua. Kwa hiyo rizika na ule weusi wa asili, yani ngozi yako ya asili. Usijiongezee weupe wala uburuu, sijui utelezo. Mungu anakujua wewe ni mkakamavu tu. So nafikiri Mungu alikuwa mjinga? Hakuwa mjinga Mungu. Kwa hiyo anatuona hapa jinsi tulivyoharibu miili zetu. Mungu anatuona jinsi tulivyojichafua. Mungu anaona kila kitu. Ndugu zangu, watu wa Mungu, hii dhambi unayoiona ni mbaya sana kabisa kabisa. Tubadilike watu wa Mungu. Badilika, Mungu anakupenda, Mungu anakuwazia mema. Mimi muda wangu ni mchache, wacha nikaribishe mtu mmoja tuimbie nyimbo. Baada ya nyimbo mimi nitaondoka, nitaelekea sehemu nyingine. Jina la Bwana libarikiwe sana. Kule YouTube unahitaji kuniangalia. Andika Injili ya utakaso na kufunguliwa, utaniona vizuri. Lakini usije kule kutafuta miujiza. Mimi sihubiri baraka baraka, ninahubiri dhambi. Maana najua ukiacha dhambi, baba mama, baraka zinakuja. Ukiacha uuaji, baraka zinakuja. Ukiacha kwenda kwa waganga wa kienyeji, baraka zinakuja zenyewe. Ukiacha kuwa na chuki na kila kitu, kutenda dhambi, utauza biashara yako tu. Nakwambia magharibi kusini, Bwana ataleta wateja, utauza mpaka ushangae. Hakuna chuma ulete kwako haitagusa kamwe, kwa jina la Yesu. Kikubwa ni kumwamini Yesu Kristo kuwa Bwana na Mwokozi wa maisha yako. Oh, yawezekana wanapita hapa leo, nimepita mimi, napitaga pitaga sana hapa, lakini sipitagi kwa ajili ya kuhubiri. Sehemu zangu utanikuta stendi, sehemu zangu utanikuta huko vichochoroni huko, na wahubiria wenye dhambi huko. Ndugu zangu, dhambi ni mbaya. Kuokoka ni nini? Kuokoka ni yani kuokolewa. Maana ya kuokolewa ni nini? Kuokoka maana yake ni kutolewa sehemu hatari na kupelekwa Sehemu ya usalama. Maana yake mtu tukiwa tunatenda dhambi tuko kwenye hatari ya kufa. Utakunywa pombe sawa, lakini wewe siku moja utapigwa, utakufa. Lichupa linaweza likatoka kwa wamelewa wakakugonga lichupa likakupasua kichwa, umekufa. Dhambi inaua, dhambi inaua. Ndugu zangu, dhambi inaua. Mimi hapa nakwenda kuongoza wewe unahitaji kumpokea Yesu Kristo kuwa Bwana na Mwokozi wa maisha yako. Sasa unaweza kufuatiliza roho nani hii sala ya toba hii rohoni mwako. Sihitaji mpaka uhitaje kwa watu, ila wewe tu unajijua kwamba ninahitaji kubadilika. Sasa unahitaji kumpokea Yesu Kristo kuwa Bwana na Mwokozi wa maisha yako. Lakini pia unahitaji kutuangalia kule YouTube, kanisa makao makuu. Unaweza ukaandika Robert TV Tanzania, lakini tawi lingine liko hapo maili 2. Karibu sana tujifunze maneno ya Mungu. Basi wewe ambaye unahitaji kupokea Yesu Kristo kuwa Bwana na Mwokozi wa maisha yako, kijana, yawezekana umeteseka sana muda mrefu, unasumbuliwa na ndoto chafu, unasumbuliwa yani na hofu, mashaka, yani kile unachokifanya hakifanikiwi. Mpokee Yesu jioni ya leo. Pokea Yesu kuwa Bwana na Mwokozi wa maisha yako. Dini hazitupeleki mbinguni dini. Tumtafute Yesu Kristo kuwa Bwana na Mwokozi wa maisha yetu. Atutengenezee njia, kisha baada ya hapo tutapata taji ya uzima wa milele. Kikubwa ni kutubu dhambi, kumaanisha kuacha. Wewe unanifuatilia YouTube, tubu dhambi kumaanisha kuacha. Mpokee Yesu Kristo kuwa Bwana na Mwokozi wa maisha yako. Wewe unanifuatilia Facebook, usiache kutubu dhambi kumaanisha kuacha. Basi wewe ambaye unahitaji kufuatilia sala ya toba, yawezekana umemkosea Mungu kwa njia mbalimbali, sisi ni wanadamu. Basi unaweza kufuatilia sala ya toba hii. Sema: Bwana Yesu, mimi ni mwenye dhambi kwa kuzaliwa na kwa kutenda. E Bwana Yesu, jioni ya leo ninakupokea. Mimi mwanao ninajishusha Bwana Yesu, ninakukiri wewe uingie ndani yangu, utengeneze maisha. Asante Bwana Yesu kwa kuwa utanipokea. Dhambi zangu zote zifutwe Bwana, jina langu liandikwe katika kitabu cha uzima wa milele. Oh Bwana Yesu, asante kwa kuwa wewe ni Mungu, jina langu utalifuta kwenye kitabu cha hukumu. Baba, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti, ninasema asante sana wakati kama huu. Watoto wako Bwana wamekupokea, ukampokea fulani, ukampokea mama huyu, ukampokea kijana huyu. Futa kila dhambi ya kila namna. Yawezekana dhambi ya uasherati, dhambi ya uzinzi, dhambi ya uasherati, dhambi ya mafarakano, dhambi ya chuki, dhambi ya uaji. Aliamini waganga wa kienyeji. Leo ninafuta hiyo roho, ninaifuta kwa damu ya Yesu Kristo. Bwana, ukapenye kwa watoto wako, penye kwenye ndoa zao, penye kwa watoto wao, penye kila mahali Bwana, tengeneza na walio na magonjwa, ondoa magonjwa, ondoa kansa, ondoa kisukari, ondoa presha, ondoa mafarakano ya kila namna. Ninapiga nguvu zote za giza, ninafunga milango yote ya kuzimu, ninaangusha madhabahu za waganga wa kienyeji na wachawi, na achilia moto wa Roho Mtakatifu. Wewe Bwana Yesu, asante kwa kuwa wewe ni Mungu. Utakwenda kutembea na watoto wako katika jina la Yesu Kristo, ninaomba na kuamini, amen. Basi Charles, tunakukaribisha tuimbie nyimbo moja, alafu baada ya hapo tutaangalia mahali pa kwenda au nyumbani. Basi namkaribisha mtoto wangu hapa atuimbie nyimbo moja.